Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kuwashukuru ndugu zangu wa TASWA kwa jambo kubwa kabisa la kihistoria kwangu kufanya katika maisha yangu kwa mara ya kwanza. Lakini pia napenda kuwashukuru watu wote waliokuwepo hapa kwa nafasi tofauti, ikiwemo waziri wetu wa habari, mmoja kati ya watu faswaha sana kuwahi kutokea kwenye maisha yangu, kwa maana ya ufaswaha wa kuzungumza, lakini pia pamoja na kuyaendesha mambo yake. Kwa hivyo kwangu mimi ni fahari na ni adabu kubwa sana kuweza kuzungumza chochote mbele yake. Nashukuru sana mheshimiwa. Lakini pia nawashukuru washabiki zangu na Watanzania wote ambao kwa nafasi kubwa sana wamekuwa ni sehemu ya kupa kipaumbele jina langu kutokana na kile ambacho nakifanya. Mheshimiwa, mimi ni bingwa WBO Afrika. Nafikiri hii inagusa katika mambo ambayo ulizungumzia kwamba wanahabari wetu hawazungumzi vitu vya habari vya kweli, isipokuwa wanazungumza vitu vya habari vibaya ambavyo pengine labda maana yake ni kutuharibia. Lakini pia kwa upande mwingine ni kwamba Tanzania ina wasomi wengi sana ambao wako mitaani. Kwa hivyo kutokana na stress za ukubwa wa majukumu walionao na kukosa ajira inawafanya wasitake vitu serious sana, kwa sababu wao wanajua zaidi ya kila mtu. Kwa hivyo wakati mwingine wanapenda vitu vya masiara ambavyo ni sawa kwa waandishi kufanya hivyo, lakini kwa sisi wana michezo wakati mwingine inakatisha tamaa kwa washabiki zetu ambao hawafuatilii habari au hawaelewi mfumo wa hivi vitu unavyokwenda. Mimi ni bingwa wa WBO Africa, ni organization, World Boxing Organization, mkanda ambao umeanzishwa mwaka 1988 San Juan, Puerto Rico. Kwa mara ya kwanza kuchezeka Tanzania tangu Tanzania imepata uhuru, ni mimi ndo nimefanya hicho kitu. Na katika boxing ni kama ambavyo timu yetu ya Taifa Stars wangeweza kufuzu AFCON, ndivyo ambavyo nimefuzu mimi baada ya kushinda WBO Africa. Unapokuwa na WBO Africa ni mkanda ambao unakupa nafasi ya kuwa challenge mabingwa wote wa dunia wa uwezo unaoweza kucheza wewe. WBO Africa ni ufunguo wa kusema unaweza kumtaka bingwa yoyote wa dunia na watu wasikukatalie, kwa sababu ndio kitambulisho kinachotambulisha kuwa wewe ni bingwa halali mwenye sifa ambazo umequalify kumchallenge bingwa yoyote. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu katika jitihada zangu kuwa nimeweza kufanikisha hilo, lakini pia ningeomba waandishi wa habari kuwekea nguvu zaidi ili maboksa wetu wasipiganishwe kwa vitu. Mayweather ni boksa tajiri leo, lakini hakuna pambano lolote alilowekewa nyumba au gari kupigana. Hii sio elimu na hii haifanyi michezo kufika mbali. Kwa hivyo nafikiri ipo haja ya tutoe elimu kwa wanamichezo wetu wengi. Ni kweli familia zetu maskini, lakini kuna wakati lazima tujikaze, kwa sababu safari za mafanikio haziwi rahisi. Leo kuna pambano ambalo nafikiri Tanzania wana hamu nalo sana, baina yangu mimi na yule mpaka piku kule. Na naombeni niwaambie washabiki zangu kuwa sihofii, lakini hii ni biashara kubwa ambayo kila mtu yuko tayari kufanya kwa sababu ya maslahi makubwa ambayo atayapata. Kwa hivyo siko tayari kumsindikiza mtu kwenye utajiri, ndio maana tuko katika makubaliano. Kama italazimika kupigana tutapigana, lakini katika jambo silipendi ni kwamba baada ya miaka 10 tusikie moja ya kituo kimoja cha habari kilichoandaa pambano, watu wajenga apartments za mabilioni ya pesa, alafu ndani ya miaka 10 hiyo ionekane Mwakinyo ameumia goti, anaomba Watanzania wamchangie ende India akatibiwe. Biashara hiyo sitafanya. Kwa hiyo ninachotaka mimi ni kwamba kama watu wako tayari na hili jambo, tusiimbe taarabu, tukutane, tukubaliane, na kama vigezo vitakizi na masharti, basi ndoa itafungwa. Mimi ni bingwa wa WBO Africa, Ni organization, World Boxing Organization, mkanda ambao umeanzishwa mwaka 1988 San Juana, Puerto Rico. Kwa mara ya kwanza kuchezeka Tanzania tangu Tanzania imepata uhuru, ni mimi ndo nimefanya hicho kitu. Na katika boxing ni kama ambavyo timu yetu ya Taifa Stars wangeweza kufuzu AFCON, ndivyo ambavyo nimefuzu mimi baada ya kushinda WBO Africa. Unapokuwa na WBO Africa ni mkanda ambao unakupa nafasi ya kuwa challenge mabingwa wote wa dunia wa uwezo unaoweza kucheza wewe. WBO Africa ni ufunguo wa kusema unaweza kumtaka bingwa yoyote wa dunia na watu wasikukatalie, kwa sababu ndio kitambulisho kinachotambulisha kuwa wewe ni bingwa halali mwenye sifa ambazo umequalify kumchallenge bingwa yoyote. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu katika jitihada zangu kuwa nimeweza kufanikisha hilo, lakini pia ningeomba waandishi wa habari kuwekea nguvu zaidi ili maboksa wetu wasipiganishwe kwa vitu. Mayweather ni boksa tajiri leo, lakini hakuna pambano lolote alilowekewa nyumba au gari kupigana. Hii sio elimu na hii haifanyi michezo kufika mbali. Kwa hivyo nafikiri ipo haja ya tutoe elimu kwa wanamichezo wetu wengi. Ni kweli familia zetu maskini, lakini kuna wakati lazima tujikaze kwa sababu safari za mafanikio haziwi rahisi. Leo kuna pambano ambalo nafikiri Tanzania wana hamu nalo sana, baina yangu mimi na yule mpaka Piku kule. Na naombeni niwaambie washabiki zangu kuwa sihofii, lakini hii ni biashara kubwa ambayo kila mtu yuko tayari kufanya kwa sababu ya maslahi makubwa ambayo atayapata. Kwa hivyo siko tayari kumsindikiza mtu kwenye utajiri, ndio maana tuko katika makubaliano. Kama italazimika kupigana tutapigana, lakini katika jambo sipendi ni kwamba baada ya miaka 10 tusikie moja ya kituo kimoja cha habari kilichoandaa pambano, watu wajenga apartment za mabilioni ya pesa, alafu ndani ya miaka 10 hiyo ionekane Mwakinyo ameumia goti, anaomba Watanzania wamchangie ende India akatibiwe. Biashara hiyo sitafanya. Kwa hiyo ninachotaka mimi ni kwamba kama watu wako tayari na hili jambo, tusiimbe taarabu, tukutane, tukubaliane, na kama vigezo vitakizi na masharti, basi ndoa itafungwa. Asanteni sana, nashukuru sana kwa kupata nafasi ya kuzungumza mbele yenu.
Amerika watu wanapigana ulingoni, lakini watu wanapigana pia sparring mazoezini. Kwa nini la sparring hawalitaki? Kwani sparring sio ngumi na ulingoni ni nini? Kama wanafikiri kupigana na mimi ulingoni watapata hela, nina uwezo pia nikawalipa hiyo sparring kila raundi moja 500,000, uwezo huo ninao. Alafu nicheze na mtu raundi 10, lakini mpaka azimalize ndo nampa hela yake. Umenisoma? Akiishia njiani maana yake ni mwanamke kwamba haviwezi. Ushanielewa?
Basi kama usikuna KO sasa.
Sasa ndo maana yake kwamba uwezo ulikuwa ufanani. Kwa anachotakiwa yeye atrain, akija pale amalize raundi 10 na mimi sparring raundi moja nacheza dakika 5 sio 3 kama ulingoni.
Sasa hiyo huo utakuwa mchezo sasa, hiyo vita.
Kwani kupigana maana yake nini bro? Kupigana ni vita, ni jihadi. Hey, yani wanatakiwa walipatilize ili la kucheza sparring kama wanavyonipatiliza mimi ulingoni, kwa sababu nimeona wote wanaonitaka ni wanawake. Yaani hamna mwenye kiwango cha kushindana na mimi kabisa.
Kila mtu cheza dakika 5 ngumi hizo watu wanashangaa. Sasa dakika 5 tucheze ngumi dakika 3 tu, unataka dakika 5 tena.
Sisi tunazungumzia sparring bro. Hey, wewe si umenifuata mimi, unataka kunichumbia unioe? Fuata matakwa yangu. Kwa nini uje na matakwa yako na wewe umefuata mke?
Unasema una maneno mengi ndio maana kila mmoja anakuhitaji wewe ili akate maneno.
Sasa hii clip hii irushe wewe kwa watu. Boxer yoyote katika wale mnaowaona top ambao walikuwa wananihitaji, mimi nipo Dar mpaka Ijumaa, Pulse Gym Masaki. Anayetaka sparring aje tufanye pale, nitamlipa mimi raundi moja 500,000. Raundi 10 akimaliza nampa hela yake. Akiishia njiani hela hakuna. Umeelewa bwana? Ili aje huyo boxer ambaye nyinyi mnamwamini namna gani vipi aje tucheze. Hayo tu. No, the stories sio nyingi.
Hiyo ni rai yako na huwa inakukera.
Stories sio nyingi. Stories sio nyingi. Hainikeri, lakini kwa sababu sinajua bwana mimi ndo kioo chao, lazima watu wa nini, lakini washabiki kwamba wanatatizika, wanajisikia vibaya na nini, kwa watu ambao unaona mafala afu hawaviwezi kabisa. Boxer promo kubwa, mtu unaangalia pambano lake anapiga makofi anafanya nini, mimi si nini.
Mimi sijawahi kupiga kofi tangu nianze ngumi mzee. Mimi napiga viwembe.
Watu wanapiga cherehani na wanasema watu wengine nusu jini nusu binadamu, maneno mengi. Sasa hivi AKA zimekuwa nyingi sana kwa mabondia kama wasanii.
Watu wa X pia wana AKA zao.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.